Kwa pamoja ni kukaribisha tuziangazie taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV, sehemu pekee ambayo unapata taarifa na ripoti zote ambazo ni za mapema kabisa kabla hazijafika sehemu nyingine ama kabla ya wengine wote hawajaweza kukutaarifu, basi tunakuwa wa kwanza. Na ili uwe unafikiwa nazo kila siku na kila wakati, jiunge tu kwa ku subscribe. Baada ya hapo basi utakuwa tayari mwanafamilia rasmi wa Voice Kitaa TV. Taarifa ambazo ninazo ama ripoti ambazo ninazo, mashabiki na wapenzi wa Young Africans wanafahamu leo watakuwa kwenye mchezo ama timu yao itakuwa ikicheza mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, ambapo watakutana na wenyeji ambao ni Mbao Football Club kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale jiji la Miamba, azungumzia Mwanza. Mchezo huu ambao utakuwa ni wa nne kwenye ligi kuu, na baada ya hapo watacheza na Pyramids Football Club ya kutokea pale nchini Misri. Sasa kambi ambayo wameiweka kama bingwa wa kihistoria, na wazungumzia Young Africans ambao wameendelea kuweza kuimarika wakiwa pale jijini Mwanza. Timu imefanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania dhidi ya Mbao Football Club ambao unachezwa siku hii ya leo, nazungumzia Jumanne, kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ni pamoja na Abdulaziz Makame na Metacha Mnata pamoja na Isa Bigirimana, wote wamerejea, na Isa Bigirimana ambaye alikuwa ni mgonjwa, kwa pamoja wamerejea kuweza kujiunga na wenzao na tayari wapo kikosini pale jijini Mwanza. Na baada ya mazoezi siku hizi mbili, kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amesema kuwa vijana wake wako tayari kwa mchezo huo. Amenukuliwa akisema kwamba kwa kawaida ninaiandaa timu kwa ajili ya mchezo uliokuwa mbele yangu. Hadi sasa timu iko vizuri na tayari kwa mchezo dhidi ya Mbao Football Club. Tunawaheshimu Mbao, ni timu nzuri, lakini na sisi ni wazuri pia na tumejiandaa kwa ushindi. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza kocha Mwinyi Zahera. Lakini pia makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans Fredrick Mwakalebela amezungumza kuelekea kwenye mchezo huo.
Tunaomba washabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans walioko hapa Mwanza na mikoa ya jirani kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuishangilia klabu yao, na tuna imani kabisa kwamba klabu iko vizuri na itafanya vizuri katika mechi. Lakini sambamba na hilo, tuna mechi nyingine ambayo itakuwa wiki hii ambayo ni siku ya tarehe 27 ambapo tutakuwa tunacheza na Pyramid ambao niko katika mashindano ya Confederation Cup, ambao lengo letu kubwa ni kufanikisha kwamba tunashinda katika mechi hiyo na halikadhalika na kwenda ugenini kwenda kushinda ili tuweze kuingia katika group stage. Kwa hiyo ili kufanikisha hilo kuna mambo mengi na mchakato mwingi ambao unakuwa unafanyika, hususan ni pale ambapo pia klabu inapokuwa inapata hamasa kutoka kwa washabiki wake, wanachama na wapenzi. Kwa hiyo hilo tukaliona, lakini sambamba na hilo tukaona kwamba kuna haja ya sisi kuwepo Mwanza, si tu kwa ajili ya kukaa na timu, bali pia kuwa na vikao mbalimbali kupata mawaidha, maoni na ushauri wa mambo mbalimbali ya kuendesha klabu yetu. Tunashukuru kwamba vikao vyetu hivyo vimekwenda salama na vinaendelea mpaka siku ambayo tutakuwa tunaondoka katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo tunawaomba tu washabiki na wapenzi wetu na wanachama tuendelee kuwa tunakutana na kujadiliana.
Hayo yote ni mambo ya baadaye kuelekea kwenye mchezo huo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, ambapo Young Africans watakuwa wageni mbele ya Mbao Football Club, mchezo muhimu sana kwa upande wao, lakini pia mchezo ambao ndo utakuwa wa mwisho. Kumbukumbu zangu ziko vizuri kwa adhabu ya kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye alipewa adhabu ya kutokuongoza kikosi hicho kwa michezo mitatu. Nafikiri adhabu yake inakoma hii leo kwenye mchezo huu ambao Football Club, na baada ya hapo tutaendelea kumwona kocha mkuu Mwinyi Zahera akiendelea na majukumu yake kama kawaida. Wakati huo ambao wote alikuwa hayupo kwenye kikosi, kocha msaidizi Noel Mwandila alikuwa amevaa viatu vya kocha Mwinyi Zahera. Nafahamu utakuwa na maoni ama na chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi, basi nikukaribishe uweze kuniandikia, halafu nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge kila siku ili uweze kupata taarifa hizi kwa wakati kwa kusubscribe. Baada ya hapo utakuwa miongoni mwa wanafamilia wa Voice Kitaa TV. Mimi nakutakia wakati mwema na ripoti nyingine mbalimbali ambazo zitaendelea kukufikia kupitia Voice Kitaa TV.